Kamati ya amani mkoa wa Mwanza imesema ipo haja ya kuwapa mafunzo vijana kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ili kukomesha vitendo vya mauaji vinavyoendelea nchini ambavyo chanzo chake kimetajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Ni kikao maalum kilichowakutanisha viongozi wa dini mkoani Mwanza, lengo likiwa ni kujadili namna bora ya kukomesha mauaji yanayoendelea nchini, huku ikieleza kuwa asilimia 71 wivu wa mapenzi umekuwa ukichangia mauaji hayo. Ndipo kamati ya amani ikataka amani endelee kutawala kwa vijana kwa kupewa mafunzo.
Tutumieni majukwaa yetu kuhakikisha ya kwamba tunapunguza kama sio kuliondoa kabisa tatizo hili. Sisi Wakristo huko tunaamini kwamba chuki, hasira, kulipa kisasi ni tatizo la kiroho ambalo linatimizwa tu na mwili. Yaani huyu mwili ni kama bwana mtumwa anayeagizwa kitu ambacho kinatoka moyoni.
Tuokoe nafsi za watu, tuokoe nafsi za Watanzania hawa wanaopotea, wengine kwa kujua, kwa sababu wanaamua wenyewe, wengine kwa sababu ya kufuata mkumbo tu. Kwa hiyo kamati ya amani tuna dhima hiyo, tuna jukumu hilo, twendeni tukalibebe ili tutimize wajibu wetu.
Mahusiano kwenye familia ni kitu cha muhimu sana, na kuthaminiana kwenye familia. Mtoto akijua thamani yake akiwa tangu nyumbani, mahali popote kule atafika akijua thamani yake.
Sasa huko tunapokwenda panahitaji wakati mwingine serikali kutusaidia kufika huko. Penye maamuzi ya kupiga marufuku, serikali ipige marufuku mpaka hali ikae sawa.
Lakini swala la mahusiano yani sijui ni kukosekana kwa nini, kwa sababu mtu anapoamua kusema anajiua ama anaua watoto, najua kuna vitu vinatokea mpaka unapata shida.